Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika Kumekucha sehemu ya kwanza ambayo ni udondozi wa magazeti. Kuyatazama magazeti ya siku ya leo, kurasa za mbele lakini kurasa za nyuma ambazo andika habari za michezo na burudani. Mimi ni Farida Mbilinyi. Katika udondozi wa magazeti siku ya leo yuko mwenzangu Victoria Mwakisimba. Victoria, habari za asubuhi?
Habari ni salama, siku kwako Farida.
Niko salama kabisa. Victoria, kubwa lipi kwenye magazeti?
Leo wahariri wamehariri habari kadhaa, ni nyingi lakini kubwa kuna balozi 10 kumulika uchaguzi wa 2025, lakini pia huyu mrembo wa dunia Miss World 2025 ametembelea taifa letu na kukutana na Mheshimiwa Rais.
Karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Julai 21 mwaka 2025. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele, balozi 10 kumulika uchaguzi wa 2025 na INEC yatoa vibali kwa waangalizi, zimo taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa, Umoja wa Ulaya, EU na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari kamili kwa ukurasa wa pili. Lakini pia hapa kuna habari picha, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na uongozi wa kampuni ya Miss World Limited ulioongozwa na mwenyekiti na mkurugenzi mkuu wake Julia Evelyn Mori, mshindi wa Miss World 2025 Paris Suchata kutoka Thailand na Miss World Africa Haset Admasu kutoka Ethiopia wakiwa Kizimkazi hapo jana. Wiki ngumu watiania wa CCM, habari kwa ukurasa wa pili. Mikoa hatari kwa utapeli, tuma kwa namba hii yatajwa, habari kwa ukurasa wa 18. Kesi aliyohukumiwa miaka 30 gerezani kusikilizwa upya, habari kamili kwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, dira ya taka ufanisi PPP kupata mitaji, yahimiza mfumo wa uwekezaji kukuza uchumi, yataja chanzo mikopo midogo, kilimo, nishati, biashara ndogo. Habari kamili kwa ukurasa wa tatu. Hapa pia kuna habari picha, karibuni Ikulu Walembo, ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mshindi wa taji la urembo wa dunia 2025 na mshindi wa taji la urembo la Afrika 2025. Arusha mbioni ndege za kimataifa saa 24, habari ipo ukurasa wa 4. Mradi wa rejesha uoto wa asili hekta 96,000, habari ipo ukurasa wa 8. Mawaziri SADC wakutana da kujadili amani siasa, habari ipo ukurasa wa 4. Tanzania yauza nje dawa vifaa tiba bilioni 6, habari kamili ukurasa wa 3. Pengo asema wazazi msizuie ndoto za watoto, habari ipo ukurasa wa 2. Sumbawanga, Kilombero, Kinondoni waongoza ulaghai mitandaoni, habari inapatikana ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru kweli daima, Rais Dr. Mwinyi agusa wanasiasa, wapongeza uongozi wake wa miaka 5, amedumisha amani na utulivu. Hamad Rashid akosha ushirikiano wa Rais Dr. Samia na Rais Mwinyi, habari kamili ukurasa wa 2. Tanzania mwenyeji mkutano kamati ya mawaziri wa SADC, habari ipo ukurasa wa 5. Polisi ya wasaka waliofukua kaburi na kuchukua kichwa, habari ipo ukurasa wa 3. Hapa pia pana habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, Miss World 2025 na Miss World Africa 2025. Kiongozi asema zaidi ya asilimia 95 ilani ya CCM imetekelezwa Arusha, habari ipo ukurasa wa 3. TRA ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, habari ipo ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Na kwa upande wa gazeti la Mwananchi, madaktari wataja kipimo sahihi kubaini na kutibu PID, habari ipo ukurasa wa 5. Mikopo ya asilimia 10 ilivyogeuka kete wagombea udiwani CCM, habari ipo ukurasa wa 6. Mifumo ya MCD Somane na mingine ni kauli ya mfamasia mkuu, habari ipo ukurasa wa 18 na 19, lakini pia ni ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari ya michezo, makocha 16 wamempa heshima Shabalala, habari ipo ukurasa wa 24. Gazeti la Mwananchi. Daily News, gazeti linaloandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, ukurasa wa mbele, dira 2050 Tanzania kuimarisha ushirikiano wa sekta za umma na binafsi, yani PPP, habari kamili kwa ukurasa wa 3.
Da mwenyeji mkutano wa mawaziri wa SADC kuhusu siasa na ulinzi, habari ipo ukurasa wa 3. Hapa pia pana habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan, mshindi wa taji la urembo dunia na mshindi wa taji la urembo la Afrika wakiwa huko Kizimkazi Zanzibar. Rais Mwinyi asisitiza kuombea taifa amani, habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. The Guardian kurasa wa mbele, balozi 10 za ruhusiwa kumulika uchaguzi Oktoba. Habari ipo kurasa wa pili. Na vifo vya mama wajawazito vyapungua kwa 78% ndani ya miaka 4. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian linaonekana. The Citizen, uwanja wa ndege wa Arusha kuanza kufanya kazi saa 24. Hivi pia ndivyo ambavyo gazeti la The Citizen linavyoonekana. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Mwananchi michezo, makocha 16 wamempa heshima Shabalala. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi. Baba Gokares amwaga machozi, habari ipo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Uhuru michezo, Rais Dr. Samia aridhia Tanzania kwa mwenyeji Miss World 2027. Hii ni habari njema. Serikali yapongeza kasi ujenzi uwanja wa soka Arusha na waamuzi kichocheo maendeleo mchezo wa ngumi nchini. Habari ipo ukurasa wa 22. Na hapa kuna maelezo. 5,000 ni idadi ya watu watakaoingia ukumbini katika mashindano ya urembo ya Miss World. Shabalala malizana na Yanga, habari ipo ukurasa wa 15. Pierre Emerick Aubameyang na matumaini mapya, habari ipo ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru. Habari Leo michezo, Shabalala aga mashabiki watulizwa, Miss World yanukia kufanyika Tanzania, serikali yasifu kasi uwanja wa Arusha na Miss World yaduazwa na uzuri wa Ngorongoro. Habari ipo kurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Nipashe michezo, Simba Sports Club yampata Shabalala mpya. Yanga kuanza na thank you, vifaa vya shuka. Habari inaendelea ukurasa wa 23. Na mastaa wanaowindwa EPL, mastaa wamewekwa hapa kwenye gazeti la Nipashe na habari inapatikana ukurasa wa 12. Utaka kujua ni mastaa gani wanaowindwa EPL, basi jipatie gazeti la Nipashe utawaona mastaa hao. Mwanaspoti ukurasa wa mbele, Simba yashtuka yambana Shomari Kapombe yamrudia beki wa Al Hilal, habari ipo ukurasa wa pili. Shabalala Dandil sasa rasmi ni Mwananchi. Conte Ekua wapelekwa Misri, habari ipo ukurasa wa pili. Da kisa dili Baba Gekare mwaga machozi. Hizo ni habari kimataifa. Zuberi Cup 2025, habari ipo ukurasa wa 5. Mauzauza ya Bala Conte ndo mambo tupendayo, habari ipo ukurasa wa 15. Lakini pia ukurasa wa mwisho habari ya babake Gyökeres imeandikwa kwa urefu kabisa. Isaac astopishwa kisa Liverpool, habari ipo ukurasa wa 19. Rashford Baka dili liko hivi, habari ipo ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti linaonekana kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, tumefika mwisho wa udondozi wa magazeti na sasa na kurejesha kwake Farida.
Kwa udondozi wa magazeti.
Asante.
Mtazamaji, punde tutarejea hapa katika Kumekucha sehemu ya pili ambayo ni mahojiano. Endelea kubaki nasi.